Katika siku za hivi karibuni, kupitia mitandao ya kijamii na baadhi ya magazeti vimeripoti taarifa za kukamatwa kwa Askofu Mukombo Muyondi au kwa majina mengine Mululege Mukombo Muyondi Kameka, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye ni askofu wa kanisa la House of Prayers Shield of Faith Christian Fellowship iliyopo Boko Magengeni jijini Dar es Salaam. Idara ya uhamiaji inapenda kufahamisha umma kuwa ilimkamata na kumshikilia Askofu Mukombo Muyondi au Mululege Mukombo Muyondi Kameka kwa mahojiano kwa kosa la kuingia na kujishughulisha na masuala ya kidini bila kuwa na kibali kinachomruhusu kuendesha shughuli hizo hapa nchini. Ndugu waandishi wa habari, Askofu Mukombo Muyondi au Mululege Mukombo Muyondi Kameka ambaye kwa mara ya kwanza alikamatwa tarehe 28 Disemba mwaka 2010 na idara ya uhamiaji. Baada ya uchunguzi ilibainika kuwa mtuhumiwa tajwa alikuwa ni raia wa Demokrasia ya Kongo. Mnamo tarehe 2 Februari 2011, Askofu Mukombo Muyondi au Mululege Mukombo Muyondi Kameka alifukuzwa nchini kwa notisi ya zuio la kuingia nchini PI notice namba 0047836 yenye kumbukumbu namba IMM mkwaju HQTS mkwaju IR mkwaju 71 mkwaju 10 mkwaju 23. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na zuio la kutoingia nchini, mtuhumiwa Askofu Mululege alipuuza zuio hilo na kuingia tena nchini kinyume, ambapo tarehe 28 Agosti mwaka 2019 idara ya uhamiaji kwa kushirikiana na serikali ya Demokrasia ya Kongo, mtuhumiwa aliondoshwa kwa kushirikiana na ubalozi wa Kongo nchini kwa kupewa tena PI notice nyingine namba 0069707. Katika hali ya kushangaza na kustaajabisha, mtuhumiwa Askofu Mululege ameendelea kukaidi na kupuuza maagizo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kumtaka asiingie nchini na kujishughulisha na shughuli yoyote bila kuwa na kibali. Ndugu waandishi wa habari, idara ya uhamiaji ilipata taarifa za kiintelijensia ya kurejea tena nchini mtuhumiwa tajwa, hivyo tarehe 15 Mei 2022 ilimkamata tena Askofu Mukombo Muyondi au Mululege Mukombo Muyondi Kameka kwa kosa la kuwepo nchini kinyume na kifungu namba 24 cha sheria ya uhamiaji sura ya 54 rejeo la mwaka 2016. Ndugu waandishi wa habari, katika kuhitimisha taarifa yangu ni kwamba mtuhumiwa Askofu Mululege alishikiliwa na kuhojiwa tena na idara ya uhamiaji na ameamriwa arejeshwe nchini kwao Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ushirikiano na ubalozi mdogo wa Kigoma kwa mujibu wa kifungu cha 25(2) c cha sheria ya uhamiaji sura ya 54 rejeo la mwaka 2016. Hivyo leo Jumanne tarehe 24 Mei 2022 idara ya uhamiaji inamuondosha nchini mtuhumiwa tajwa kwa kushirikiana na ubalozi mdogo wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kupitia ubalozi mdogo wa Kigoma. Aidha, Askofu Mukombo ni mhamiaji haramu ambaye hatakiwi kuingia na kufanya shughuli yoyote hapa Tanzania kabla ya amri ya kufukuzwa kwake kufutwa. Ndugu waandishi wa habari, natoa wito kwa umma kutompokea kwenye familia, maeneo ya ibada na kutoshirikiana naye kwa namna yoyote ile, na atakayebainika kufanya hivyo atachukuliwa hatua kali za kisheria.